Maji huimba kwa sauti ya utulivu, lakini si kila wimbo ni wa amani. Katika uso wa dunia, mito humiminika kama mishipa ya maisha, ikichora njia zake bila kuuliza ruhusa. Hujionyesha kwa sura ya upole, lakini ndani ya kina chake hulala siri nzito zilizofunikwa kwa giza la kifo, maangamizi na woga wa mwanadamu. Baadhi ya mito si ya kuvukwa, bali ni ya kuheshimiwa, kama moto wa polepole unaowaka bila mwali, lakini ukiunguza maisha. Huko ndiko tunapoelekea leo, kwenye safari isiyo ya kawaida kupitia mito mitano hatari zaidi duniani, safari ambayo si kila mpita njia hurudi kuisomea. Je, unathubutu kusikiliza sauti ya maji yanayonong'ona fumbo la hatari? Namba 5. Mto Nile. Mto mrefu zaidi duniani. Nile hupatikana kwenye nchi zenye changamoto za maji na mazingira. Ingawa si hatari kama Kongo, Nile bado una maeneo ya kasi kubwa, mamba na mafuriko katika msimu wa mvua, hasa katika maeneo ya Sudani na Misri. Pia kutokana na migogoro ya kisiasa kuhusu matumizi ya maji, kuna hatari za migogoro mikubwa ya kibinadamu. Namba 4. Mto Mississippi. Mto huu unapatikana nchini Marekani, ingawa ni maarufu na muhimu kwa uchumi wa Marekani. Mto huu pia ni hatari kutokana na mafuriko, vimbunga vinavyofuatana na mamba wanaopatikana hasa kusini mwa mto. Ajali za boti pia ni za kawaida kutokana na shughuli nyingi za usafirishaji. Namba 3. Mto Yangtze. Mto huu ni mrefu zaidi bara la Asia na mara nyingi husababisha mafuriko makubwa ya kihistoria yanayosababisha vifo vya mamilioni ya watu. Aidha, sehemu nyingi za mto huu zimechafuliwa sana, hivyo maji yake yanaweza kuwa na kemikali hatari kwa afya ya binadamu na viumbe hai. Namba 2. Mto Kongo. Mto huu unapatikana Afrika ya Kati. Mto huu ni wa pili kwa ukubwa barani Afrika na una kina kirefu zaidi duniani. Unapita katika maeneo ya misitu wa mvua na una mtiririko wenye nguvu sana unaosababisha viringo vya maji vinavyovuta kila kitu. Pia ni nyumbani kwa viumbe hatari kama mamba, mamba maji na pia kuna uwezekano wa kupata magonjwa ya maji. Namba 1. Mto Amazon. Mto huu unapatikana Amerika ya Kusini. Mto Amazon ni mto mrefu na mkubwa zaidi duniani kwa kiasi cha maji. Unapitia misitu mikubwa ya mvua yenye wanyama hatari kama mamba maji, mamba, samaki wa piranha na hata vimelea vya magonjwa vya ajabu. Sehemu nyingi za mto huu pia ni vigumu kupitika na kuna visa vya watu kupotea na kushambuliwa. Hii ni mito mitano hatari zaidi duniani. Ulikuwa nami msimulizi wako Emmanuel Paul, na hii ni Sat Media.